Maandamano nchini China dhidi ya vizuizi vya virusi vya korona ambayo yalizuka mwishoni mwa juma yameonekana kufifia baada ya maafisa wa serikali kuanza kuchukua hatua kali. Kumeripotiwa kuwepo kwa polisi wengi katika miji kadhaa na baadhi ya mikusanyiko iliondoshwa. Kumeibuka taarifa za watu kuhojiwa na simu zao kusakwa, lakini Wachina wanaoishi ughaibuni wameendelea kuandamana katika baadhi ya miji ulimwenguni. Maandamano ya wikendi iliyopita yaliongezeka baada ya moto katika eneo la juu la Urumqi magharibi mwa China kuua watu 10 siku ya Alhamisi. Inaaminika wakazi hawakuweza kuepuka moto huo kwa sababu ya vizuizi vya virusi vya korona vilivyowekwa, lakini viongozi wa eneo hilo wamepinga madai hayo, na kutokana na hilo maelfu ya watu walienda barabarani na kufanya maandamano wakitaka kukomeshwa kwa vizuizi hivyo, huku wengine wakitoa wito adimu kwa Rais Xi Jinping kujiuzulu. Lakini siku ya Jumatatu maandamano yaliyopangwa mjini Beijing hayakufanyika baada ya maafisa kulizunguka eneo la mkutano huko Shanghai. Vizuizi vikubwa viliwekwa kando kando ya barabara kuu ya maandamano na baadhi ya waandamanaji walikamatwa na maafisa wa polisi. Maandamano madogo katika mji wa kusini wa Hangzhou Jumatatu usiku pia yalisimamishwa haraka huku watu wakiishia mikononi mwa polisi. Hadi sasa hakuna idadi kamili ya watu walioshikiliwa na polisi kutokana na maandamano hayo. Asia Gamba, Mwanzo TV.